Kama sitaongea kile Kiswahili sanifu kama kile nimesikia hapa. Unajua Kenya hatujui Kiswahili, tunajua ile Kiswahili ya kuomba mpeko kidogo. Ama ukimkuta msichana anamwambia mbeko shititi. Ama ukitaka kumdanganya mtu anamwambia mbeko mbeko. Lakini leo nitachanganya Kizungu na nitamuita rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa akinisaidia asubuhi hii aje hapa ndio niongee. Najua lugha ni kitu ya maana sana, manake usiposikika kamili watu hawatakufahamu. Na nimemsikiza Mheshimiwa Godbless Lema na mwenyekiti na Bwana Wenje, nikasema hai, kumbe hawa watu wanaweza kuongea. Maana kule Kenya hawakuwa wakiongea, walikuwa wameogopa. Na mimi nikawaeleza hamwezi kuogopa hapa. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa miaka mingi. Lakini naye kufungwa kwa kifungo changu hakikuwa kile cha kuwekwa wapi katika police station. Nilikuwa nikipelekwa mochari usiku. Nafungwa kitambaa huku, napelekwa city mochari, ndio nikawa na problem ya kupumua mpaka wa leo. Nimeteswa na nikateseka mpaka nikaiba. Ndio kwa maana nikimwona mtu akiwa na mateso ya aina hiyo ama hayo, ni lazima nichukue jukumu nimsaidie. Kwanza pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa, tafadhali mtasema ile majina mengine, Raila. Tena baba amenituma akaniambia, akasema kwamba hapo awali alikuwa na Chadema lakini aliregea kidogo, lakini pia amerudi. Kwa hivyo ameomba msamaha. Ningetaka tena kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Nchi ya Tanzania. Ingawa ningetaka kusema kwamba jana Tanzania ndiyo imekuwa nchi ya kwanza katika ulimwengu mzima kuniwekea kile kitu kinaitwa red alert. If Tanzanians come to Kenya and they want to trade in Kenya,
Iwapo Watanzania wanakuja Kenya na wanataka kufanya biashara Kenya,
they should be lured into Kenya by tax-free and rebate.
waruhusiwe kabisa kuja Kenya na kufanya biashara zao na kuwa na misamaha na nafuu za kodi.
And I would also like to ask Her Excellency Mama Suluhu
Na ningependa pia kumwomba Mheshimiwa Rais Mama Suluhu
to address issues of tribalism in Kenya
aweze kuzisemea na kuzizungumzia habari za swala ya ukabila nchini Kenya kabla ya Chadema haijashika,
before Chadema takes over, ili tuondoe, so that we can do away with tribalism.
ili tuweze kuondokana na masuala haya ya ukabila.
If I look at East Africa and I look at Tanzania,
Ninapoiangalia Afrika Mashariki na hasa nikiangalia Tanzania, namwangalia Mwalimu Julius Nyerere kama nembo ya muhimu sana.
I look at Mwalimu Julius Nyerere as the key figure. Had he woken up during that time when God bless Lema was in exile and also our chairman being in prison, he could have tilted in his grave.
Pengine angeinuka na kuona kwamba Mheshimiwa Lema amekimbia uhamishoni na Mwenyekiti Mbowe amewekwa jela, angesononeka sana pale kaburini.
Kwa hivyo kwa sasa wacha niongee Kiswahili cha kumalizia. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Yale ambayo ningetaka kusema wakati wa sasa na siku ya leo ni kwamba, yale ningetaka kusema siku ya leo ni kwamba ningependa kila mtu ambaye ako Afrika Kaskazini awe na huru ya kutembea bila kunyanyaswa na mapolisi, bila kunyanyaswa na askari, bila kuangaliwa na vyombo vya usalama. Manake hiyo ndio tuliyokuwa nayo wakati wa Moi. Na wakati mwingine nilipokuja hapa Tanzania nilifuatafuata kila mahali. Lakini naona wakati huu nilipoingia leo, nilipoingia jana, sikufuatafuatwa. Na niko na furaha sana kuwa katika nchi hii, na wote mnakaribishwa Kenya. Kule Kenya pia tunaendelea kule mbele. Lakini la mwisho, mkitaka kuandika katiba, msiandike katiba mbovu kama ile ya Kenya. Nataka muandike ile katiba ile wenyewe mmekubaliana, mmekaa chini, mmekagua, mmepewa muda wa kutosha, mmeikagua tena, ili ndio mkikaa chini mnasema kwamba mimi ni Mtanzania ambaye alichagulia mwenyewe kuchagua katiba yangu, katiba ambayo itasaidia watoto wa Tanzania ambao watazaliwa miaka 50 ambayo itakuja hivi karibuni. Ya mwisho, nawashukuru sana, nawashukuru sana na nawashukuru sana.